Mtumishi wa Mungu hapa mrembo kabisa, ulivyopendeza, utuambie kwa bashasha unaitwa nani na unatokea wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina ninaitwa Esther Omari Saidi.
Unatazama kamera, ehe, tuambie umejifunza nini kwenye hii maachilio?
Katika maachilio hii mimi kuna vitu vingi sana nimejifunza ambavyo nilikuwa sivielewi. Kwa mfano katika neno la jana tuliofundishwa na mchungaji Joseph, akasema kwamba ili mtu uone mafanikio yako katika biashara, katika kazi yako, jambo kubwa unatakiwa uwe mwaminifu. Yaani ukiwa mwaminifu unaweza ukafanikiwa kwa haraka. Akaongelea pia kwa habari ya mambo ya rohoni. Ili uweze kuishinda tabia, unatakiwa kwanza uanze na rohoni kwanza. Kuna tabia nyingine unaweza kuzikomesha mpaka uanzie rohoni. Maana kila kitu unachokiona katika ulimwengu wa mwili vinakuwa vimeanzia katika roho kwanza. Kwa hiyo unataka kukomesha mambo ya mwili, unaanza katika roho ndio unakuja kudhihirika katika mwili.
Amen, Mungu akubariki sana. Amejifunza kweli kitu kizuri. Sitaki kukwambia kinapatikana wapi, lakini cha kukusii tu ni kwamba usikose kutazama ile ibada ya jana. Ehe, mtumishi wa Mungu, tuambie unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Tobias Johnson Tobias Mwacha, natokea Majoe.
Maachilio yako ya ngapi kuhudhuria?
Maachilio yangu ya 8.
Maachilio ya 8. Hebu niambie utukufu gani unaoona kwenye hii maachilio?
Na maachilio hii kwa mimi kwa upande wangu nimeona utukufu mwingi. Na yani kiufupi kuna vitu vingi ambavyo kama kijana sasa, kijana kama mimi ambaye uko nyumbani, yani inakubidi ufanye juu chini uje, kwa sababu hata kwa upande wangu katika maachilio zangu zote nilizohudhuria kuna vingi ambavyo nimefunguliwa, nimepata kujua. Ufahamu wangu si wa kiroho tu, hata wa kimwili nimepata kujua. Nimejua kujua vitu vingi vya duniani na hata vya mbinguni, kwa sababu hata katika maneno, hata katika neno la Mungu linasema kwamba kuna vitu ambavyo tunaishi hapa duniani vishawahi kuishi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vitu sisi kama tunaiga tu katika hii ulimwengu wa kimwili. Ndio.
Amen. Nimkaribishe mtumishi wa Mungu anayekutazama wakati huu.
Na mimi ningependa kumkaribisha mtumishi wa Mungu mahali popote ulipo. Tupo Nyantila, makao makuu ndo makao makuu yetu ilipo, na maachilio hii kuna kitu cha kipekee ambacho kama wewe uko nyumbani ulipo inakubidi au inakupasa uje. Yaani usisubiri mpaka uambiwe au uhadisiwe, yaani inakubidi uje ufanye juu chini. Naam.
Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Amen. Pia aliko na binti hapa mdogo kabisa, tuambie unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Roda Paulo Hamisi, natokea Majoe.
Ni mara yako ya ngapi kuhudhuria Roda?
Ni maachilio yangu ya pili.
Maachilio yako ya pili. Tuambie kuna badiliko ambalo umeliona?
Yes, nimeliona mabadiliko makubwa.
Umeona nini huku watazamaji ukiwatazama?
Mungu wa mahali hapa ni Mungu mwaminifu jamani. Amenitendea mambo makubwa na mazuri. Mimi na ushuhuda wangu mmoja, nilikuwaga nasumbuliwa na jino upande huu huku. Lilikuwaga limevimba kipindi nasoma. Lakini kupitia vitakatifu vyake alivyovibariki na kuvitakasa, nilitumia kitambaa. Yaani nilikuwa naumwa na jino. Kwa yani ilikuwa kila mwaka lazima jino liniume huu upande, linavimba kabisa kwa ndani kunakuwa na kinyama kila mwaka. Kipindi hiko nilikuwa shule, nilikosa kuhudhuria hadi masomo. Lakini kuna siku nilipokuwa nyumbani saa 5 jino langu lilikuwa limechachamaa kabisa linauma. Mama akaniambia aje twende nikupeleke hospitali. Tukatembea kama hatua chache, nikashindwa kuvumilia kwa sababu maumivu yalikuwa makubwa. Tukarudi nyumbani. Nikapata akili, Mungu akanifunulia, nikachukua kitambaa ambacho baba amekitakasa, nikakikunja nikavaa kama maxi. Yaani huwezi kuamini, ndani ya sekunde lile dude lilipasuka, yani likatoa miusaa.
Liliponya.
Yani
Mungu alikuachilia. Mtumishi wa Mungu ametoa ushuhuda wake mdogo sana lakini naamini kwamba umeuelewa. Ni mara yake ya pili kuhudhuria maachilio, na kilichomfanya mpaka sasa yuko katika kusudi hili, Mungu alimtendea jambo ambalo mahospitali kulishindikana, lakini Mungu hapa alimponya kupitia kitambaa. Niambie wewe kama kijana, watazamaji wanatamani kujua ni badiliko gani ambalo umeliona katika maachilio tangu imeanza.
mabadiliko ni makubwa. Kama mimi kijana nilikuwa simjui Mungu, lakini nilipokuja katika kanisa hili nimemjua Mungu na ninamwamini Mungu wa
Maachilio unaionaje?
maachilio ni nzuri kwa kweli.
Fire.
Haya, imepamba moto.
Amen. Mungu akubariki sana.
Kwa kweli Mungu anakwenda kuliimarisha agano lake pamoja na watu wake ulimwenguni kote. Nikusihi tu usikose kutazama vipindi vyetu vinavyoendelea hapa Maachilio Online TV. Mambo ni mazuri sana. Mungu akubariki sana. Jina langu ni Umi Kasim, nyuma ya kamera ni Shenya Kimario. Bye bye.
Endelea kufuatilia vipindi vyetu kila siku kupitia Maachilio TV, na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na kubofya alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu. Asante kwa kuitazama Maachilio TV na Mungu akubariki.